Maanake unatamani ya gizani, unatamani ya nuruni, lakini unapokuja kwenye nuru, ukiamini nuru iliyo nuru halisi ambayo ni Yesu Kristo, yeye atafanya mambo yako. Sema amina. Shida ya kwetu ni kutokuamini. Kwa leo neno la Kristo linasema tumtumaini katika njia zetu zote, naye atafanya. Haleluya, haleluya, tuko pamoja. Familia moja, asante Mungu, walimjua Kristo. Natamani na mimi ningeishi kama walivyomjua wao. Na kwa kuwa walitumaini, yule baba alikuwa na watoto wanne na mkewe, kwa 6 7, wanaenda mkoani kusalimia. Walipokuwa wanaenda mkoani, wamepanda kwenye gari yao, wamemwomba Mungu, na hiyo safari ilikuwa maandalizi ya muda mrefu. Wakasalimie, ni muda wa likizo, ni muda wa kusalimia kama tunavyoenda kusalimia. Lakini ghafla baba anapoendesha gari akasikia moyoni kwamba hapana, paki gari pembeni, uabudu, muombe na familia yako, haijalishi maomba nyumbani. Na kwa kuwa ile familia iliishi katika kumtumaini Mungu, akalazimika kupaka, akamwambia mkewe, najisikia kitu cha kuomba. Wakapaki gari, wakapiga adha, wakaanza kuomba, wakaomba mpaka mtu wakalizika. Wengine mtoto mdogo, watoto wadogo walikuwa hawajui kuomba, lakini wanafuatisha wazazi wao wanaomba. Maana hata kama akisema kwa jina la Yesu, Yesu toka, lakini si anaomba, mengine atajinyosha mbele ya safari. Haleluya. Walipokuwa wamemaliza kuomba, basi gari kaanza kuendelea na safari. Walipokuwa wanaendelea na safari, nazungumza swala la kumtumaini Bwana, mengine atafanya. Haleluya. Ghafla muda kama masaa 3 wanakoelekea, lori ya mafuta ikawa imefeli breki. Kwa hiyo imepotea laini, ni familia nzima mmekamilika. Ilipofeli breki, Hamadi anaangalia baba yule, anaona kwa akili anayosema, akasema hii ndio inaitwa ajali. Yaani unapomalizia hivyo gari ishapigwa, ikabengeruka mara 4, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, afu ikaja ikajikota matairi juu. Wale walioko ndani wakapoteza mwelekeo. Ile gari ya mafuta ikadondoka pembeni, ikaungulia pale pale. Kwa watu wanapoona fupi wanasema ile gari ndogo ni gari ndogo. Wanapokwenda wanaamini kwamba wakifika kule watakuta hakuna kilicho aliyebakia, maana ilibengeruka mara 4. Masai moja ndiye alikuwa anaona sasa iko fupi tu, unajua wanavyoongeaga wale fupi tu fupi, ule sijui uko ngapi huko, wanajua wanavyoongea wao wenyewe. Kwa watu wanakimbia majirani kwenda kuangalia, wameachana na ile kwa sababu ya kulipuka mafuta, wanaenda angalia mle. Lakini ghafla yule baba akiwa kwenye steering na amebana mkanda wake kule kule huko ameninginia miguu si wapi nini, ufahamu unamjia kwamba ita mke wako, kamuita mke wake kwa jina. Haleluya. Samahani kiongozi wangu, mke wako anaitwa nani? Okay. Ni mseme mchungaji mke. Tulia. Haleluya. Akakumbuka, tulia. Tulia, kaitika be, akasema uko salama. Kwa nini uko hapa sasa? Ndio zinazoitwa ajali. Anajipata. Watu wanapokuja wanachungulia, wanakuta watu wako mle ndani. Kwa kufanya umoja kwanza kuinua ile gari ili ikae rudi. Kwa kaitana, kainua, kainua, ikakaa. Cha ajabu, yule baba akafungua, anasikia tu ndani, nina wimbo, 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 wimbo wa shukrani. Hakuna aliyejibu. Ila watoto wamebaki wameacha, wewe nini, lakini hakuna hata unywele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata unywele. Sasa watoto wale ndio walikuwa mashahidi kwa baba, ndio maana ulisema tuombe. Lile neno likawakaa. Sasa hivi wamekuwa ni watu wazima. Usimwambie lolote lile. Haleluya. Na mmoja ni mfanyakazi, hawezi kufika kwenye ofisi yake bila kuomba. Haleluya. Maana anajua, anasema siku moja tulipona. Yo, kamera ameniweza leo, ngoja nikae huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tulipona. Tulipona. Kwa hiyo hilo limekaa. Nini? Walimtumaini Bwana. Maana yake bila Bwana pale inawezekana familia ingeishia pale pale. Lakini kile kitendo cha kumtumaini Bwana, maana watu wengine tunajisahau. Jamani, tunaishi na vifo viko mbele, na kifo sio dhambi kwa sababu Mungu alikiweka, ila tunatakiwa tufe kwa utaratibu wa kimungu. Haleluya. Maana sio kila kifo ambacho mtu anakufa ni cha kimungu. Bahati nzuri tu wachungaji hapa wamesomea taratibu zao, lakini ingekuwa mimi nikinazika, maana wengine nikijua huyu sio wa Mungu nasema utajua mwenyewe ulikokwenda huko. Lakini yeye anasema Bwana alitoa na Bwana alitoa. Lakini kinajulikana kingine kwamba ni namna ambavyo mtu amekufa katika mazingira ya kutokumjua Mungu. Mungu aliweka mwanadamu aishi na utaratibu wa kufa ameweka Mungu. Vingine ni adui tu anavikatisha, anakatisha kwa njia mbalimbali. Haleluya. Kwa hiyo tunachotamani tuishi kwenye mpango wa Mungu. Kufa tutakufa, lakini tuishi kwenye mpango wa Mungu. Kumtumaini Bwana ndiko kunafanya utunzo ofisini kwako. Sema amina. Kumtumaini Bwana ndiko kunafanya nyumba yako ilindwe. Amina.
Ho ha hi ho hi. Hawaajiriwi wala hakuna ajira, ila wanafika ho hi ho hi nyumbani. Kwani wasomesha pite ho hi ho hi hi ha ha ho, itakusaidia nini ho hi ho hi? Hawajui hata kusonga ugali, maana wote waliosomea mbalimbali wengi hawajui kusonga ugali, wameotesha kucha. Sasa hi ho hi ho hi itatusaidia nini? Tunataka akisoma aende akakutana na hi ho hi mwenzake atuletee pesa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunamwambia Bwana, tunawaleta watoto wetu kwako, wasaidie. Tunabeba sadaka kama Ayubu alivyobeba sadaka, akazisogeza akasema, Bwana, yumkini wanangu wamekukosea, lakini mimi naachilia sadaka ili watoto wawe salama kwa jina la Yesu. Sio Kita, Yesu ndio anayesema, Mungu ndio anayesema. Haleluya! Tumaini Bwana, tumaini Bwana, tumaini Bwana ndugu yangu. Haleluya, haleluya. Kumtumaini Bwana kuna jambo la muhimu. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20. Tafadhali mtu anayeweza kufungua haraka, kwa sababu sasa huyu mtaalamu wangu amenibana hapa, ngoja nikae hapa hapa kama vile nimepigwa robot. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20, ukipata unanisaidia kusoma ili tusichelewe. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20 anasema. Karibu msomaji. Uliyepata mtu yeyote unaweza kusoma. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Umepata? 20:20. Tumia hata simu ili mradi uharakishe twende na muda. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Umepapata? Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utukufu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya. Ukiendelea pale chini, Bwana akaamua kuwapigania katika ile vita, kwa sababu mkubwa wao, kiongozi wao, mchungaji wao alisema, mtumaini Bwana ndivyo mtakavyothibitika, waaminini watumishi wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa watumishi kuna jambo la kufanikiwa. Kumwamini Mungu, Mungu anakuthibitisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe unapokuwa unaweka mambo yako ya mwaka 2026 katika karatasi lako, uwe na uhakika kwamba Bwana atafanya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unapokea hiyo mtumishi wa Bwana? Unapokea hiyo mtumishi wa Bwana? Yaani usisahau kwamba Mungu ni wa agano, anaangalia nia ya ndani. Nia yako ni nini? Nimesema hata ibada asubuhi kwenye kitabu cha Isaya hatutasoma. Isaya anasema hivi, mawazo ya Mungu yako juu sana kuliko mawazo yetu. Unajua wakati mwingine Yakobo anasema kwamba mnaomba hamupati kwa sababu mnaomba vibaya. Hata mkivipata mnatumia kwa tamaa zenu wenyewe, ndio maana mpati. Unajua ukija kwenye maandiko, Mungu anajua moyo wako, na mwingine umeshindwa kupata kwa sababu ya nia yako iliyo mbaya. Haleluya. Mungu alinifundisha jambo hili, maana nisishuhudie watu wengine, nishuhudie kwanza mimi mwenyewe. Kuna kitu Mungu alinifundisha nikiwa kijana anayetafuta pesa kabla sijaanza kuhubiri. Mungu alinijalia kunipa biashara moja mwaka 2000 na mwaka 1998 kuelekea kuanzia mwaka 1997 98 nilikuwa na hela ambayo naweza nikaingiza kwa siku shilingi 50,000. Biashara moja ambayo nilikuwa nimeifungua, nimeajiri na watu wanafanya kazi. Mawazo akaja potofu. Mwambie jirani yako, mawazo yanakuja potofu kwa mtumishi. Haleluya. Nikapiga ile biashara, nikajua ile nikienda nayo takriban miezi miwili itakuwa imenifikisha mahali fulani. Nikawa nyumbani narudi saa 5 usiku, saa 6, kwa sababu naishughulikia ile biashara kwa kina, kuisimamia kwa nguvu zote. Naamka saa 9. Mama mkwe akaja nyumbani, amekuja kunitembelea. Wiki nzima hajaonana na mkwe wake. Mkwe yuko busy na pesa. Naamka akamwambia mtoto wake, huyu mume wako hajajua niko hapa. Akasema da, yaani huyu mzee akili ya hela imeshakaa, yaani kuliko vyote. Ukimwambia hapo unamvuruga. Nikarudi akasema mama analalamika, yuko humu mwenye nyumba. Nikasema jamani, si mnakula mnakunywa, shida nini? Huu tutakuwa tunakaa tunaangaliana. Ni kweli kula wanakula, lakini mama anatamani aone Mtoto wake wa kiume asalimiana naye, niko busy. Wewe usifanye uko busy, unazijua hela na sisi tushakuwa busy. Bwana akasema ngoja tu tukupige kabuni. Ndio maana mkijifanya uko busy, yuko aliye busy zaidi. Mungu mwenyewe ndio yuko busy, anahudumia wa China, anahudumia Waarabu, anahudumia wa Afrika, anahudumia wa Zanzibar, anakuhudumia na wewe mrefu na mnene na mwenye kitambi na mwenye pumu na mwenye kisonono na mwenye kaswende, yaani hata magonjwa anakuhudumia. Ningekuwa mimi ningesema hiyo kaswende ulipoipata ufe kwa moja kwa moja, lakini Bwana anakuhudumia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo ni haya ambayo Mungu alinifundisha baadaye. Nikasema sasa kwa faida kwa hiki ninachoenda nikienda nacho miezi miwili, kuna gari moja nilikuwa naitamani sana, mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo nikasema ile gari lazima niipate. Nitaikopea hata mkopo. Alafu kwenye ile gari nikaiweka na tinted. Siyanunua, nimeshaweka tinted. Kwenye ile gari nikaweka na muziki mkubwa. Kwenye ile gari nikaweka na nikiwaona watu nashusha na kioo na waangalia na tikisa na kichwa. Na kisogo ikiangalia sasa pale mama amekuwa. Kwenye ile gari nikaweka yani watanijua. Yaani kwenye ile gari na nikaona kabisa hii fursa ipo ya kununua gari. Kwa sababu nikasema nikiona pana kwama naenda kwenye sako moja nina jina. Kwenye sako nilikuwa na jina wananiita tajiri kwa sababu miradi yangu ilikuwa inaeleweka. Kwa pale kijijini na tajiri tajiri. Kwa hata watoto wa tajiri tajiri. Ndio maana nilikuwa naamka tajiri wa halali. Unalala mpaka saa ngapi? Sema tajiri. Wewe angalia unaona ni maskini. Maskini analala mpaka saa 2. Tajiri ukikuta mtu analala mpaka saa 2 huyo ni maskini. Na mwingine anajitafutia tu, hata kusema amke kufagia uwanja hawezi, analala tu, anajisikia raha tu. Mwili unagoma. Kuna siku gani mwili ukubali? Mwili haukubaliki hata siku moja. Mwili unagoma siku zote, unataka ulale. Haleluya. Basi nikajiwekea malengo. Nikaenda, nikafikia mahali fulani. Maana unatamani ya gizani, unatamani ya nuru, lakini unapokuja kwenye nuru, ukiamini nuru iliyo nuru halisi ambayo ni Yesu Kristo, yeye atafanya mambo yako. Sema amina. Shida ya kwetu ni kutokuamini. Kwa leo neno la Kristo linasema tumtumaini katika njia zetu zote, naye atafanya. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Familia moja, asante Mungu, walimjua Kristo. Natamani na mimi ningeishi kama walivyomjua wao. Na kwa kuwa walitumaini, yule baba alikuwa na watoto wanne na mkewe, kwa 6 7, wanaenda mkoani kusalimia. Walipokuwa wanaenda mkoani, wamepanda kwenye gari yao, wamemuomba Mungu, na hiyo safari ilikuwa maandalizi ya muda mrefu. Wakasalimie, ni muda wa likizo, ni muda wa kusalimia kama tunavyoenda kusalimia. Lakini ghafla baba anapoendesha gari akasikia moyoni kwamba hapana, paki gari pembeni, uabudu, muombe na familia yako, haijalishi maomba nyumbani. Na kwa kuwa ile familia iliishi katika kumtumaini Mungu, akalazimika kupaka, akamwambia mkewe, najisikia kitu cha kuomba. Wakapaki gari, wakapiga adha, wakaanza kuomba, wakaomba mpaka mtu wakalizika. Wengine mtoto mdogo, watoto wadogo walikuwa hawajui kuomba, lakini wanafuatisha wazazi wao wanaomba. Maana hata kama akisema kwa jina la Yesu, Yesu toka, lakini si anaomba, mengine atajinyosha mbele ya safari. Haleluya. Walipokuwa wamemaliza kuomba, basi gari kaanza kuendelea na safari. Walipokuwa wanaendelea na safari, nazungumza swala la kumtumaini Bwana, mengine atafanya. Haleluya. Ghafla muda kama masaa 3 wanakoelekea, lori ya mafuta ikawa imefeli breki. Kwa hiyo imepotea laini, ni familia nzima mmekamilika. Ilipofeli breki, Hamadi anaangalia, baba yule anaona kwa akili anayosema, akasema hii ndio inaitwa ajali. Yaani unapomalizia hivyo gari ishapigwa, ikabengeruka mara 4, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, afu ikaja ikajikota matairi juu. Wale walioko ndani wakapoteza mwelekeo. Ile gari ya mafuta ikadondoka pembeni, ikaungulia pale pale. Kwa watu wanapoona fupi wanasema ile gari ndogo ni gari ndogo. Wanapokwenda wanaamini kwamba wakifika kule watakuta hakuna kilicho aliyebakia, maana ilibengeruka mara 4. Masai moja ndiye alikuwa anaona sasa iko fupi tu, unajua wanavyoongeaga wale fupi tu fupi, ule sijui yuko ngapi huko, wanajua wanavyoongea wao wenyewe. Kwa watu wanakimbia majirani kwenda kuangalia, wameachana na ile kwa sababu ya kulipuka mafuta, wanaenda angalia mle. Lakini ghafla yule baba akiwa kwenye steering na amebana mkanda wake kule kule huko ameninginia miguu si wapi nini, ufahamu unamjia kwamba ita mke wako, kamuita mke wake kwa jina. Haleluya. Samahani kiongozi wangu, mke wako anaitwa nani? Okay. Ni mseme mchungaji mke. Tulia. Haleluya. Akakumbuka, tulia. Tulia, kaitika be, akasema uko salama. Kwa nini kwa hapa sasa ndio zinaitwa ajali. Anajipata. Watu wanapokuja wanachungulia, wanakuta watu wako mle ndani. Kwa kufanya umoja kwanza kuinua ile gari ili ikae rudi. Kwa kaitana, kainua, kainua. Ikakaa tu. Cha ajabu, yule baba akafungua, anasikia tu ndani, nina wimbo, wimbo, Wimbo wa shukrani. Hakuna aliyejibu. Ila watoto wamebaki wameacha. Wewe nini? Lakini hakuna hata unywele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata unywele. Sasa watoto wale ndio walikuwa mashahidi kwa baba, ndio maana ulisema tuombe. Lile neno likawakaa. Sasa hivi wamekuwa ni watu wazima. Usimwambie lolote lile. Haleluya. Na mmoja ni mfanyakazi, hawezi kufika kwenye ofisi yake bila kuomba. Haleluya. Maana anajua, anasema siku moja tulipona. Yo, kama ameniweza leo, ngoja nikae huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So, tulipona. Tulipona. Kwa hiyo hilo limekaa. Nini? Walimtumaini Bwana. Maana yake bila Bwana pale inawezekana familia ingeishia pale pale. Lakini kile kitendo cha kumtumaini Bwana, maana watu wengine tunajisahau. Jamani, tunaishi na vifo viko mbele, na kifo sio dhambi kwa sababu Mungu alikiweka, ila tunatakiwa tufe kwa utaratibu wa kimungu. Haleluya. Maana sio kila kifo ambacho mtu anakufa ni cha kimungu. Bahati nzuri wachungaji hapa wamesomea taratibu zao, lakini ingekuwa mimi nikinazika, maana wengine nikijua huyu sio wa Mungu nasema utajua mwenyewe ulikokwenda huko. Lakini yeye anasema Bwana alitoa na Bwana alitoa. Lakini kinajulikana kingine kwamba ni namna ambavyo mtu amekufa katika mazingira ya kutokumjua Mungu. Mungu aliweka mwanadamu aishi na utaratibu wa kufa ameweka Mungu. Vingine ni adui tu anavikatisha na katisha kwa njia mbalimbali. Haleluya. Kwa hiyo tunachotamani tuishi kwenye mpango wa Mungu. Kufa tutakufa, lakini tuishi kwenye mpango wa Mungu. Kumtumaini Bwana ndiko kunafanya utunzwe ofisini kwako. Sema amina. Kumtumaini Bwana ndiko kunafanya nyumba yako ilindwe. Amina. Kumtumaini Bwana ndiko kunafanya watoto wako akisoma apate kazi. Sema amina. Vinginevyo utasomesha watoto China, watarudi nyumbani wataanza kuongea hi ho hi ho ha hi ho. Hawaajiriwi wala hakuna ajira, ila wanafika ho hi ho hi nyumbani. Kwani wasomesha pite ho hi ho hi hi ha ha ho, itakusaidia nini ho hi ho hi? Hawajui hata kusonga ugali, maana wote waliosomea mbalimbali wengi hawajui kusonga ugali, wameotesha kucha. Sasa hi ho hi ho hi itatusaidia nini? Tunataka akisoma aende akakutana na hi ho hi mwenzake atuletee pesa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunamwambia Bwana, tunawaleta watoto wetu kwako, wasaidie. Tunabeba sadaka kama Ayubu alivyobeba sadaka, akazisogeza, akasema Bwana, yumkini wanangu wamekukosea, lakini mimi naachilia sadaka ili watoto wawe salama kwa jina la Yesu. Sio kita, Yesu ndio anayesema, Mungu ndio anayesema. Haleluya. Tumaini Bwana, tumaini Bwana, tumaini Bwana ndugu yangu. Haleluya. Haleluya. Kumtumaini Bwana kuna jambo la muhimu. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20. Tafadhali mtu anayeweza kufungua haraka, kwa sababu sasa huyu mtaalamu wangu amenibana hapa kwenye kaya hapa hapa kama vile nimepigwa robot. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20, ukipata unanisaidia kusoma ili tusichelewe. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20 anasema. Karibu msomaji. Uliyepata mtu yeyote unaweza kusoma. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Umepata? 20:20. Tumia hata simu ili mradi uharakishe twende na muda. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Umepapata? Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utukufu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya. Ukiendelea pale chini, Bwana akaamua kuwapigania katika ile vita, kwa sababu mkubwa wao, kiongozi wao, mchungaji wao alisema, mtumaini Bwana ndivyo mtakavyothibitika, waaminini watumishi wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa watumishi kuna jambo la kufanikiwa. Kumwamini Mungu, Mungu anakuthibitisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe unapokuwa unaweka mambo yako ya mwaka 2026 katika karatasi lako, uwe na uhakika kwamba Bwana atafanya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unapokea hiyo mtumishi wa Bwana? Unapokea hiyo mtumishi wa Bwana? Yaani usisahau Usisahau kwamba Mungu ni wa agano, anaangalia nia ya ndani. Nia yako ni nini? Nimesema hata ibada asubuhi kwenye kitabu cha Isaya, hatutasoma. Isaya anasema hivi, mawazo ya Mungu yako juu sana kuliko mawazo yetu. Unajua wakati mwingine Yakobo anasema kwamba mnaomba hamupati kwa sababu mnaomba vibaya. Hata mkivipata mnatumia kwa tamaa zenu wenyewe, ndio maana mpati. Unajua ukija kwenye maandiko, Mungu anajua moyo wako, na mwingine umeshindwa kupata kwa sababu ya nia yako iliyo mbaya. Haleluya. Mungu alinifundisha jambo hili, maana nisishuhudie watu wengine, nishuhudie kwanza mimi mwenyewe. Kuna kitu Mungu alinifundisha nikiwa kijana anayetafuta pesa kabla sijaanza kuhubiri. Mungu alinijalia kunipa biashara moja mwaka 2000 na mwaka 1998 kuelekea kuanzia mwaka 1997 98 nilikuwa na hela ambayo naweza nikaingiza kwa siku shilingi 50,000. Biashara moja ambayo nilikuwa nimeifungua, nimeajiri na watu wanafanya kazi. Mawazo akaja potofu. Mwambie jirani yako, mawazo yanakuja potofu kwa mtumishi. Haleluya. Nikapiga ile biashara, nikajua hiyo nikienda nayo takriban miezi miwili itakuwa imenifikisha mahali fulani. Nikawa nyumbani narudi saa 5 usiku, saa 6, kwa sababu naishughulikia ile biashara kwa kina, kuisimamia kwa nguvu zote. Naamka saa 9. Mama mkwe akaja nyumbani, amekuja kunitembelea. Wiki nzima hajaonana na mkwe wake. Mkwe yuko busy na pesa. Naamka akamwambia mtoto wake, huyu mume wako hajajua niko hapa. Akasema da, yaani huyu mzee akili ya hela imeshakaa, yaani kuliko vyote. Ukimwambia hapo unamvuruga. Nikarudi akasema mama mkwe analalamika, yuko humu mwenye nyumba. Nikasema jamani, si mnakula mnakunywa, shida nini? Tutakuwa tunakaa tunaangaliana. Ni kweli kula wanakula, lakini mama anatamani aone mtoto wake wa kiume asalimiana naye. Niko busy. Wewe usifanye uko busy, unazijua hela na sisi tushakuwa busy. Bwana akasema ngoja tu tukupige kapuni. Ndio maana ukijifanya uko busy, yuko aliye busy zaidi. Mungu mwenyewe ndio yuko busy, anahudumia wa China, anahudumia Waarabu, anahudumia Waafrika, anahudumia Wazanzibar, anakuhudumia na wewe mrefu na mnene na mwenye kitambi na mwenye pumu na mwenye kisonono na mwenye kaswende, yani hata magonjwa anakuhudumia. Ningekuwa mimi ningesema hiyo kaswende ulipoipata ufe kwa moja kwa moja, lakini Bwana anakuhudumia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo ni haya ambayo Mungu alinifundisha baadaye. Nikasema sasa kwa faida kwa hiki ninachoenda nikienda nacho miezi miwili, kuna gari moja nilikuwa naitamani sana, mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo nikasema ile gari lazima niipate. Nitaikopea hata mkopo. Alafu kwenye ile gari nikaiweka na tinted. Sijanunua, nimeshaweka tinted. Kwenye ile gari nikaweka na muziki mkubwa. Kwenye ile gari nikaweka na nikiwaona watu nashusha na kioo na waangalia na tikisa na kichwa. Na kisogo ikiangalia sasa pale mama amekuwa. Kwenye ile gari nikaweka yani watanijua. Yaani kwenye ile gari na nikaona kabisa hii fursa ipo ya kununua gari. Kwa sababu nikasema nikiona pana kwama naenda kwenye sako moja nina jina. Kwenye sako nilikuwa na jina, wananiita tajiri kwa sababu miradi yangu ilikuwa inaeleweka. Kwa pale kijijini wana tajiri tajiri. Kwa hata watoto wa tajiri tajiri. Ndio maana nilikuwa naamka tajiri wa halali. Unalala mpaka saa ngapi? Sema tajiri. Wewe angalia unalala ni maskini. Maskini analala mpaka saa 2. Tajiri hawa ukikuta mtu analala mpaka saa 2 huyo ni maskini. Na mwingine anajitafutia tu, hata kusema amke kufagia uwanja hawezi, analala tu, anajisikia raha tu. Mwili unagoma. Kuna siku gani mwili ukubali? Mwili haukubaliki hata siku moja. Mwili unagoma siku zote, unataka ulale. Haleluya. Basi nikajiwekea hiyo malengo. Nikaenda nikafikia mahali fulani. Ndio Mungu akanijia usiku. Sasa wewe unaona mawazo yako ni mabovu. Na stopisha biashara yako. Itakuwa inapiga maktaba. Haiwezi kwenda mbele kwa sababu mawazo unayowaza si ya kuniwazia mimi, ila unawaza kwa ajili yako. Sasa nakustopisha. Sasa nakujua kuomba nilikuwa sijui sana kuomba kipindi kile. Mimi nikabaki nikapuuzia tu kwamba labda nasonga mbele, nasonga mbele. Nilichokuwa nakifanya najitahidi najifariji kwa Mungu. Nilikuwa nimeweka utaratibu, nikifika kanisani nikiona mgeni amekuja kanisani kama hivi ndivyo ndicho nilichokuwa naishi nacho. Nikimwona mgeni yote nilikuwa napenda kumtia moyo mchungaji. Namwambia mchungaji, ukileta wageni ukiona kumekwama kwenye sadaka niambie. Nilikuwa karibu sana na wachungaji kwa sababu niona wakati fulani mchungaji anatamani kuleta mgeni, anaangalia kwenye bakuli kumekwama. Sasa sigombane na baraza. Kwa anaamua kujiminya. Mimi nilienda kwa siri, kama usiwaze. Ili mtu akikuuliza mwambie yuko Kitta amesema hii sadaka atatoa. Kwa tukao pesa. Najipendekeza kwa Mungu, lakini Mungu akasema hapana, pamoja na kujipendekeza wewe, hiyo biashara haiendi maana mawazo yako ni mabovu. Akanipiga spana, nikabaki napiga mark time pale pale. Akasema sasa hapa ndio nakuagiza hiyo jitihada hiyo uliyokuwa unaifanya, nenda kanitumikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ulikuwa unaamka saa ngapi ukanitumikie sasa uoneshe nguvu. Na kweli najua mmesha nikianza kufanya kazi unaweza kufikiri jamaa hana akili. Maana nafidia kule nikopoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Fidia palipobakia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema haitoshi. Mwaka 2000 nikapata nafasi jeshi la polisi, nafasi imetoka.
Nimepigiwa debe na aliyenisimamia harusi. Kapi imetoka maana na nafasi serikalini. Imekuja yenyewe parakata. Hii bwana kesho ripoti kule ni nani vitu vyote vimekaa sawa document. Nikasema hamna shida, hiyo imeshafika. Mke wangu hapa tumeshafika sasa, tumetoboa. Maana nilikuwa napenda penda mambo ya majeshi jeshi na nini, hiyo nilikuwa napenda kwa sababu nimelelewa kwenye familia za kipolisi. Kwa nilikuwa napenda penda kwa namna yote. Kama hapa imetiki. Kumbe Mungu hapana. Mungu akaniambia okay, mpigie mtu fulani yuko mpaka leo. Kama nimepata nafasi jeshi la polisi, kwa kesho naondoka. Akaniambia kama unanisikiliza mimi baba yako na unaniheshimu mambo ya kiroho, usiende. Afadhali ufe na njaa, ijulikane kwamba Mungu alikuacha. Na naamini Mungu hatakuacha kwa sababu wewe nakufahamu jinsi ulivyo. Ukifika jeshi la polisi unaweza ukajikuta ukafarakana na Mungu. Ulivyo nakufahamu. Wewe ni kijana wangu. Ile kazi natakiwa wenye moyo. Wenye moyo wa namna gani? Kwa sababu wewe nakuona ninavyokulea una hasira. Ukiwa na hasira utaharibu. Ile ni kazi ya kichungaji. Ukiwa na hasira utajifikiri wewe, utajikuta wewe kama ndo mwenyewe, maana umepewa na bunduki na nini, unaweza ukaanza kulamba watu shaba ovyo ovyo kwa sababu hakuna anayekushtaki. Akanihubiria, nikakuta yale maneno yanaanza kuingia. Nikasema kwani unanifahamu na hasira? Nakufahamu, nimekulea, una hasira. Ile kazi inatakiwa watu kama warokole. Ukienda kama wewe utaua watu bila sababu za kimsingi. Acha, Mungu hatakuacha mwanangu. Nikarudi kwa mtoto, kwa mke wangu, tukaanza kufarakana. Haiwezekani. Kwani kule kwa watumishi wa Mungu tukakutana. Mwisho nikamwambia hebu acha nimsikilize Bwana. Lakini baadaye Mungu alikuja kuniambia ni sahihi kabisa. Ile kazi wewe haikukufaa wala haikufai kwa sababu inatakiwa wenye moyo. Haleluya. Nikisema hivyo utanielewa. Kama hunielewi utanielewa baadaye. Kuna sio kila kazi ufanye. Na ndio maana mtu yeyote aliyeenda kwenye udaktari ambaye sio kazi yake anawanyanyapaa wagonjwa wenye vidonda. Lakini mwenye kazi yake unakuta kidonda kinanuka, anamwangalia tu. Okay, pole, anachukua gloves, anachunguza afanyeje. Lakini mwenye mate kama mimi, umekusanya mate, unatamani utapike. Sio kazi yako, likidonda linanuka, wenye kazi zao anachungulia na mle ndani, anajua amfanyie nini. Haleluya. Wakati anahangaika na huyo amfanyie nini, anakuta kuna ajali imetokea huko, imevunja mtu mguu. Ndipo anageuka, naona analeta sema dokta, kuna wengine wako huku. Anaanga, ngoja nianze na huyu, anaonyesha mguu, kuku pa. Wewe unaweza hiyo? Huwezi. Sasa wale ambao wako kule sio madaktari kutoka kwa Bwana, sikilizia, anachoma sindano kwenye kichwa badala ya kuchoma kwenye kalio. Sasa ndio inakuwa mziki hapo. Haleluya. Ukiwekwa mahali na Bwana, Bwana atakutunza. Na ndio maana Biblia inasema kule Misri, kule Misri, mwambie jirani yako kule Misri, kule Misri. Haleluya. Farao alijifanya anajua kuliko Mungu. Ninamjua aliye mwamba, aliyenitetea ni Bwana Yesu. Ninamjua, aliye mwamba, aliyenitetea,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Farao akasema, akakaa kwenye kiti chake, si umenibana, ngoja nikae hapa. Akakaa kwenye kiti chake Farao. Alipokaa kwenye kiti chake kawaza, okay, naona hawa wana wa Israeli wanazaliana sana, na wakizaa vitoto vyao vina supu, vina misuli. Sasa hivi vitoto vikiongezeka vitabadilika kuwa jeshi, vikipambana na sisi vitafanya nini? Vitatushinda. Akiangalia vile vitoto vya kwao vimekondeana. Lakini kile kitoto cha wale wana wa Israeli kikizaliwa kina supu, kina misuli, kinamtishia mfalme. Oh, cheza jambo la Mungu. Na wazazi wao wanapigwa viboko ili wakifika nyumbani ni watu wazima. Mnanielewa? Ili mzee asiwe na ile kazi ya kuzalisha, mtanielewa, watu wazima uchoke. Lakini wazee wakifika nyumbani nguvu zote ziko 100%. Maana Bwana anahitaji kujiandalia jeshi. Haleluya. Na mitoto ikizaliwa ina afya. Basi yule Farao akasema, sasa nawaagiza nyinyi wazalishaji, hakikisheni kila mtoto wa kiume hazaliwi, akizaliwa akiwa hai muueni. Na kule Mungu kumbe ameweka hazina yake kwa wazalishaji, akawaambia, najua kwenye viapo vyenu kwamba kumuua mtu ni kosa. Haleluya. Kumnyonga mtu ni kosa, kumuua mtu kwa mtutu ni kosa, kumuua vyovyote vile ni kosa, kitendo cha kuchukua kitu chochote kumuua mtu ni kosa. Mnajua sheria za Bwana, mnazijua ninyi wazalishaji? Wakasema ndio. Na mlisaini mikataba kwamba kuua mtu ni kosa? Ndio. Nyinyi si wazalishaji? Aheri, Kinyakyusa tunasema aheri. Ole wenu Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapata fursa. Wale wazalishaji walipokuwa wanakuja kuzalisha, wanamuona mama wa wana wa Israeli tumbo. Nimechoka. Mungu amesema nao. Wanamwambia jipe moyo mkuu mama, nikihesabu mara tatu mtoto atoke. Hawamwambii kama kuna agizo, wanaogopa kutenda dhambi kwa Mungu. Mama, Tatu chwa kitoto kina misupu, takuja kupambana na huyo, takuja kupambana, chezea kazi ya Mungu wewe. Vitoto vinazaliwa na wale wakizalisha mtoto wa Misri wenyewe, kitoto kimekondeana wakati kinakunywa maziwa ya kopo, maziwa fresh nini. Wewe hujai kuona watoto wanaokula mbaraga asubuhi zilizopoa, wako vizuri, lakini wanaokula vizuri vizuri mara malaria, mara mashaka, si mara yaani anayekunywa maji ya kuchemsha ndiye anakuwa na typhoid, asiyekunywa maji ya kuchemsha hakuna, anakunywa kwenye bomba, anakunywa ya mtoni, akienda kuogelea anaingia kapu kapu. Lakini huyu anayekunywa mpaka mtaalamu anasema ile kile kikombe cha kunywa yake ukifute na tishu ndio unywe. Jamani, masharti mengi. Lakini wengine tukaletewa na corona, wakasema mtakufa. Wazungu wakasema hao wa Tanzania huwa wanao mikono kitupa chooni watakufa. Hatukunawa mikono mpaka leo tupo tunajiendelea vizuri, maana Mungu ni mtetezi wetu. Haleluya! Na kiongozi aliyekuwepo alikuwa na akili timamu, akasema tumtumaini Bwana, tusihangaike na korona, ondoeni hofu. Tukasema ni kweli, ni kweli. Na siku moja nikapigiwa simu niende kumwombea mgonjwa, sikujua kama ndio corona, na uzuri mpaka leo yu hai, sikujua ni mtumishi. Nikapigiwa simu, njoo nyumbani. Wao wanajua kumbe amekwenda Ubungo. Yule mtu aliona na fedha zake, alipoona watu wanakufa hawahudumiwi, akamwomba daktari, akamwambia daktari, tafadhali nikafie kwangu. Wakamwambia hii ni kesi, wakijua majirani unashtakiwa, unafungwa. Akasema sitajua. Akasema kafie mlangoni kwako, nyumbani kwako, kaa humo. Ndio mimi napigiwa simu, mtumishi, mume wangu anaumwa, hawajaniambia ni corona, maana wanajua ni mtumishi wa Bwana atajijua. Na kweli nikajijua mwenyewe, nikaenda nikamkuta yuko sebuleni, kwa sababu sikuambiwa ni corona na sikuwa na hofu. Nikasema kwa jina la Yesu Kristo, bila barakoa, bila kitu chochote. Yeye moyoni mwake akasikia, yeye ndio kuja kuhadisia sasa ugonjwa umekwisha. Yeye ndio alisikia, mimi sikusikia. Nilivyoondoka naambiwa ulipoomba tu kesho yake akawa mzima. Akanitafuta, nikaamulia na mimi kasadaka ka asante. Mtumishi, kama waumini wako wafundishi kusema asante madhabahuni, hata wewe kazi yako itakuwa mbaya. Hawa waliopo hapa ndio wakienda kwa watu kusema jimalize, wanajimaliza. Wanarudi hawana pikipiki. Kuna watumishi wamejaliwa sauti zaidi ya wewe. Namuona mtu hapa na magari matatu na Mungu ananisemesha. Mmoja uliacha hapo. Wewe unafikiri hapa kuna mtu hapa hapo kihesabu kuna watu na magari matatu. Mtu anaona kama huyu anasema itakuwa ni mimi. Moja ST, moja Corolla. Wewe una watu 500 utakosaje watu wenye magari matatu? Na mtu anaanza kutetemeka mioyo, anajimaliza moja analiacha. Lakini mchungaji wangu utapiga kapenya mpaka utahama. Muombe Bwana. Haleluya. Na kufundisha jinsi ya kumsikiliza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule Farao aliona kama ni mchezo wa kitoto, baadaye anagundua watoto bado wapo, akawafuata wazalishaji. What is the problem? Mna matatizo gani? Mimi nishawaambia. Wakasema hawa wana wa Israeli ni wajanja, wanawake hawa wajanja, kabla hujawazalisha wanakuwa wamezaa. Kwa lugha nyepesi, sheria hairuhusu kumuua mtoto mbele ya nani? Ya mama yake angala anaona. Ndio sheria zilikuwa zinagoma. Unatakiwa umuue yule mtoto wakati mama haoni. Sasa akamwambia mfalme, tuambie mwenyewe unamuuaje mtoto wakati mama anaona? Kumbe wanampiga changa la macho. Wanasema hey, tukupige changa la macho wewe, Mungu wetu tuwe naye salama. Haleluya. Wakuogope wewe katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ukiwa ofisini, ofisi kuogope katika jina la Yesu. Mtu anayekutafuta ofisini kwako ajua na Mungu ndani yako katika jina la Yesu. Manake kama utakaa peke yako Mungu atakuacha, lakini Bwana akiwa upande wako utafanikiwa, utafanikiwa maradufu ndani ya mwaka 2026. Yale uyaombayo yupo Mungu anayejibu. Wakati wanasema huwezi kuolewa, wewe weka moyoni mwako kwamba nitaolewa, maana anaye atakayenioa simjui, lakini Bwana anamjua. Wanaposema hutaoa, sema mimi nitaoa, kwa sababu anayemuoa simjui. Maana siku moja nafuatilia kwenye mtandao nikasema, I say watu duniani hatuombeani mabaya. Najua wengi mnaingia kwenye mtandao. Kuna dada mmoja ni mlemavu wa macho, amepita ndani miezi miwili. Anaitwa nani? Watumiaji wa simu najua. Miriam. Sasa alipotangaza ile jambo kama nimepata mchumba, nikaanza kusoma comment. Angalia watu wengine wanakosema, wanamuuliza ndio mwanaume gani huyo uliyempata? Ndio anamwambia wewe dada. Mimi nikasema ndio kujibizana nani? Ningesema basi njoo unioe wewe. Yani mpaka alivyo vile vile anaanza kumchallenge. Ni mwanaume gani huyo hata hajui kuvaa? Na Sasa we mwanamke gani wa kuoa huyo? Hana hata jinsi ya kuvaa, hawezi, niseme mengineyo. Wanaongea kwa namna mbalimbali. Mwanadamu ni mnafiki. Yesu hajawahi kuwa mnafiki. Haleluya. Na ndio maana siku utakapokufa hautaenda na mume wako, hautaenda na mume wako kaburini, utaenda mwenyewe kwa jina la Yesu. Ndio maana mambo ya Mungu.